Bwana, nimependa kile ambacho kinaendelea kwenye stage pale.
Thank you.
Ni mziki mzuri pia, lakini leo kidogo kama unavyoona tulivyoanza, kuna namna fulani kidogo tumepita nazo kwa sababu tuna msiba pia, na ili ni pigo pia kwa Tanzania nzima.
Asante. Kabisa.
Nataka kujua kwamba taarifa kwanza wewe ilikukuta wapi kwa mara ya kwanza?
Nilikuwa nyumbani, nilivyoshika simu ndo nikakuta taarifa kwenye mtandao.
Yeah. Yeah. Mimi nataka nijue kipindi kile wakati mheshimiwa alikuwa rais wa Tanzania, wewe ulikuwa uko wapi? Ulikuwepo hapa hapa au ulikuwa bado uko kule?
Mimi nilipoingia Tanzania nilikuwa Mheshimiwa Jakaya Kikwete ndo anaingia kwenye uongozi.
Yeah.
Nafikiri ilikuwa 2005 kwenda 2006 hivi.
Yeah. Kwa kuna namna, kuna vitu kidogo kuvipata kwake.
Sio sana, lakini siwezi kujitetea kumzungumzia kwa undani sana kusema kweli.
Yeah.
Lakini taarifa nilikuwa namfahamu, ya namfahamu vizuri, lakini kwa sababu mimi nilipoingia kwenye hamu wa Mheshimiwa Jakaya, kwa hiyo experience kabisa ya kazi zake za nyuma sijaifuatilia vizuri kusema kweli.
Yeah. Yeah. Lakini daraja la Mkapa unalijua.
Of course lazima.
Sasa hayo ndo maajabu yako mengi.
Yeah.
Uwanja wa mpira pia unaujua.
Kabisa.
Sasa hayo ndo maajabu yako mengine mikoani huko ambao alishafanya.
Yeah. Makumbi kibao.
Yeah.
Yeah.
True.
Yeah.
Mzee wangu nikupe pia hongera bwana.
Asante sana.
Nafikiri siku hizi hatulipi tena kodi eh. Tuongee bwana Bella, mimi na wewe bwana.
Yeah,
Kwanza nilitegemea utajenga Kongo kule utadondosha hata mjumba, lakini umeamua uje tumalizie ardhi huku udondoshe kitu.
nilianza kwanza nyumbani.
Yeah.
Oh, baba yangu na mama yangu na wadogo zangu wengine wanaishi kwenye nyumba ambayo mimi nimenunua. Lakini unajua Jonijoo, mimi sio mtu kuongelea sana vitu vyangu. Nianze kusema mimi na nini, sipendagi sana ujue. Kwa sababu mimi niko tofauti.
Sasa yeah.
Okay. Kwa sababu pia sanaa ni majivuno ujue.
Sure.
Sometimes pia ukikaa kimya sana unaonekana kama labda jamaa mna kitu. Lakini inategemea na tabia pia ya mtu. Kwa hiyo mimi nilianzia nyumbani kwanza.
Yeah.
Naona kwa sababu issue ya mjengo naona nimekaa sana kwenye front page, kila nikienda kwenye kipindi nauliza huyo swali. Lakini nataka kufahamisha watu kwamba sikuanzia hapa. Nilianzia kwanza kujenga home kwa ajili ya dingi na mama na ndugu zangu wengine, labda wanaweza kazunguka, lakini wakifika home wanasema kufikia kwamba hii ni Christian Bella Obama, king of the best melodies, kwamba alienda mission na amefanikiwa. Sio, it's not easy kuona msanii labda anatoka nchi nyingine anafanya kazi ndani ya nchi nyingine, alafu anakaa muda mrefu kwenye game na ana maintain bila kutengeneza kick, bila scandals, kutengeneza tension ili muziki yako iende. Nafikiri unafahamu hilo kwamba sitengenezagi attention ili watu wajue Christian Bella. Hata ma interviews za online unioni mimi sina mzunguko, lakini nipo katika top 5 ya wasanii wanaofanya show nyingi ndani ya Tanzania, hata nje pia. Kwa hiyo wasanii ambao wanaomba kwamba tunataka labda kama kuna event mikoani, wakitaka wasanii wakiwa watano, lazima jina la Christian Bella pia iwemo mule ndani kwamba tunamtaka Bella.
Kwenye ile top 5 ile.
Inaweza kashuka pata top 2 au 3. Yeah, of course bro.
Sasa unajua Bella, hapo kuna kitu ambacho kwamba usanii unahitaji majivuno kidogo kwa namna fulani.
Kabisa.
Kwa hiyo kumbe bila majivuno hatuendi.
No, kwa sababu sanaa ni pia, jina la sanaa ina maana nyingi sana. Sanaa unaweza kaichambua kwa njia tofauti tofauti, lakini sometimes sasa inategemea wewe umelelewa vipi. Kama uko ready, fumua tu, yani majivuno si mbaya. Lakini kama kwa mfano mimi huwa na break sana, sipendi yani. Sijazoea ndo tabia yangu ilivyo na sipendagi kufanya kwamba mimi yani siwezagi yani. Inategemea labda kwa sababu jinsi ambao wamenilea wazazi wangu ndo labda na inafanya niwe hivyo. Yeah.
Hivi mimi nataka nikuache bwana kwenye stage uendelee kufanya maajabu yako bwana.
Yeah, man.
Bwana Bella.
Asante sana, tuko pamoja.
Hivi ngoja. Nafikiri nikuache kirahisi hivyo? Hapana. Hivi Bella, baada ya video kumalizika siku ile ndio wewe ulimalizana pia kuchat na Tanasha Donna au Mliendelea kwa sababu siku hizi naye kwenye upande wa music gari limewaka kule.
Naam.
Mnaweza mkafanya chochote. I hope mtakuwa mnaendelea kuongea bado.
Yeah, baada ya video tulikuwa tunaongea, mpaka leo tunaongea, lakini kirafiki. Sasa hivi ni msanii. Sasa hivi ni msanii, ikitokea jambo ya kuimba sio shida. Naona ana fight here pia upande wake kwamba ya msana, ana sauti nzuri, anaimba vizuri, kwa hiyo ikitokea jambo ya kufanya kazi pamoja naye sio shida sana.
Japo bado hamjaanza kudiscuss.
Hatujaanza kudiscuss bado, lakini sio issue. Ikitokea kazi tutafanya tu, hakuna shida.
Okay.
Yeah.
Big time. Christian Bella yupo kwenye stage leo kuhakikisha kwamba anakupa mziki mzuri.
Yeah, man.
Inaitwa Homa, taa zimewaka right now kwa sababu this is how we do. Macho kwenye stage, no more talk. Hebu tukae alafu twende mjini. Babako.